Ninasema tu niwapongeze sana madaktari wa hospitali ya hapa Iringa. Wamepokea hawa majeruhi, naona wanaendelea kuwatibu vizuri, ni jambo jema sana, lakini niwaambie Watanzania wenzangu, haya au majeruhi waliopo naona wanaendelea vizuri na tuna utambuzi unaendelea kwa wale waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana mashaka na ndugu yake, basi wanaweza kuja kumwangalia hapa hapo hospitali. Lakini kikubwa zaidi ni hizi kosta ambazo zinatoka Dar es Salaam zinabeba abiria usiku, alafu bahati mbaya hawatoi tiketi, na sio tunajua tiketi ndio mkataba kati ya mwenye gari na abiria. Sasa hawatoi tiketi kwa sababu wanakuwa hawana leseni ya kufanya biashara, LATRA wanakuwa hawajawapa leseni, kwa hiyo wanafanya biashara ya kificho, na ndio madhara yake haya. Tumekuwa tunapiga kelele, lakini sisi kama jeshi tutasimamia swala la sheria, watu kufuata sheria. Yale magari yote ambayo yanafanya kazi za kubeba abiria usiku tutahakikisha tunawakamata, na abiria kwa kweli lazima tuhakikishe kwamba nao watawajibu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mara nyingi abiria ndio wanapiga kelele. Abiria wanapiga kelele, Kamanda Sirro tuachie, tufanye nini, lakini wajue kwamba nchi inaendeshwa kwa sheria. Huwezi kufanya biashara ya abiria usiku huna leseni, unafanya biashara ya abiria hutoi tiketi, na tiketi ndio mkataba wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni muombe sana huyo mwenye hilo gari aliyosababisha hii ajali asubiri mpaka akamatwe. Aliruhusu vipi? Narudia, aliruhusu vipi gari yake kufanya biashara usiku na hatoi leseni? Hatoi leseni, mimi hatoi tiketi. Hatoi tiketi kwa sababu anajua tiketi akitoa ile itambana, kwa sababu anafanya inakuwa ni mkataba kati yake na abiria, wakati yeye hana leseni ya kufanya biashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, usikubali kupanda basi lolote lile ambalo halitoi tiketi. Maisha yetu leo upo, kesho haupo. Kama haupo na huna kuwa na tiketi, familia yako itafaidika vipi? Itapata nini? Kwa sababu hakuna tiketi, hakuna mkataba wowote. Lakini wale ambao wana magari yao, hakikisheni kama nataka gari lako lifanye kazi ya abiria, hakikisheni mnapata leseni. Kama hupati leseni, acha kufanya hiyo biashara, fanya biashara nyingine. Otherwise tuje kalaumu serikali. Sisi tunasimamia sheria, sheria zipo na lazima ifuatwe. Ambalo umeniambia tutaifanyia kazi tuone, lakini magari yale ya IT uzuri ni kwamba hairuhusiwi kubeba abiria. Magari ya IT hairuhusiwi kubeba abiria, ni dereva peke yake. Kama anapeleka gari ya Zambia, unakuta ni dereva peke yake. Na gari ya IT hairuhusiwi, narudia tena, hairuhusiwi kubeba abiria. Kwa hiyo wale wenye magari ambao wana wasafirishaji madereva, usikubali kumbeba abiria kwa sababu huruhusiwi, na abiria mwenyewe huruhusiwi kupanda kwenye gari ya IT. Jua unasafiri kwa gari ya IT, lakini unajua kuna ajali zipo. Ajali ikitokea unategemea kitu gani? Familia yako itapata kitu gani? Kwa hiyo wakati mwingine lazima sisi wenyewe kuchukua hatua, sio mpaka kila kitu jeshi la polisi kifuatilie. Usalama wako unaanza na wewe kwanza.
Kamanda IGP, pengine watu wanafanya biashara kwa kificho, watu wanasafiri kwa kificho kwa sababu sheria haziruhusu mabasi kusafiri usiku. Pengine hatuoni kuna sababu ya sheria itungwe watu waweze kusafiri usiku ili jeshi la polisi liweze kusimamia pia na usalama.
Hili tumeshaliongea na viongozi wakuu serikalini, muda sio muda mrefu itaruhusiwa. Sisi kama jeshi la polisi tumependekeza baadhi ya maeneo ambayo mabasi yanaweza kufanya kazi usiku. Tumependekeza njia kwa mfano kaskazini kule Arusha, tumependekeza hii njia ya Mbeya, tumependekeza njia ya Mwanza. Kwa hiyo tuache viongozi wetu walifuatilie ili waweze kuona namna gani njia sahihi ya kuweza kuruhusu yale magari. Na pia Tanzania tuwe na subira tuone viongozi walitoa maelekezo gani. Lakini sisi kama polisi tumeona kwamba kwa kweli kuna hitajio la kusafiri usiku kwa baadhi ya watu. Wengine wanataka kufanya biashara, wengine wana matatizo ya wagonjwa wao, kwa hiyo wanahitaji kusafiri usiku. Angalau tumeonana live leo. Mimi kwangu ni faraja, maana wakati mwingine mnaniona kwenye kioo na mimi siwaonani. Kama na asante sana. Karibuni Dodoma.
Asante sana.
Ya,
Ongea na daktari hali.
natakia kazi njema.